Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Nitazungumza kwa habari ya law of season, sheria ya majira mapya. Law of the new season. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini asiupate, wala asiyaone makope ya asubuhi.
Kipimo sahihi cha maisha ya mwanadamu yako katika majira. Kipimo chochote kile kilicho sahihi ya maisha ya mwanadamu yako kwenye majira. Na hakuna kitu chenye nguvu katika kusimamia na kuendesha maisha ya mtu kama majira. Katika majira, kwa tafsiri ambayo tumezoea, ni muda, ni wakati. Na wakati unaweza ukakusafirisha au wakati unaweza usikusafirishe ukafika katika eneo lako sahihi. Leo nikiwa nakuja, nilibahatika kukaa na mtu anayetokea sehemu fulani ya Tanzania kikabila. Akaniambia wao walipokuwa wakifikisha miaka 11 au 12 walikuwa wanapelekwa kwenye mabinti, wanachukuliwa wanapelekwa kwenye kufundishwa, vijana wa kiume wanachukuliwa wanapelekwa kwenye kufundishwa. Sasa kwa nini wakifikisha ule wakati wanaenda kufundishwa takriban mwezi mzima? Kuna kitu ambacho kinaenda kupandwa, na hiko ambacho kinaenda kupandwa is a seed, ni mbegu kwa ajili ya kuwasimamia na kutoa mwongozo katika safari ya kuishi kwao. Majira siku zote yanategemea na mbegu iliyowekwa katika hayo majira, au kwa lugha nyingine wakati siku zote. Ndio maana hakuna mpango unaweza ukapangwa pasipo kuwepo na wakati. Tukio lolote lile limebeba wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa roho, wakati umebeba container kubwa sana. Sio container la 2050, ni 4050. Container kubwa kabisa. Na katika hilo container kubwa la wakati, kuna kitu ambacho kimebeba mwelekeo mkubwa katika maisha ya mtu. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo kama mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, maana yake hakuna tukio lolote lile au wazo lolote ambalo mtu anaweza akawa nalo ambalo haliwezi likafungwa ndani ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio akina mama, huwezi ukapaka makeup afu ukalale usiku.
Kwa sababu wakati wake sio huo. Sasa katika ili kontena la wakati kuna kitu ambacho kimebeba mwelekeo wa tukio lolote la maisha ya mtu katika wakati. Na hiko ambacho kimebeba mwelekeo wa tukio la maisha ya mtu yoyote katika wakati tunaita nyota, au kiroho tunaita the grace, neema. Narudia tena maneno yangu ambayo Bwana ameweka ndani yangu. Maisha yetu yanaendeshwa na sheria ya asili ya wakati. Wakati ni sheria ya asili, na mpango wowote ili uweze kutokea unategemea wakati. Na wakati umebeba, wakati upo kwenye kontena kubwa sana, na katika hilo kontena, katika iko chombo kinachoitwa wakati, kuna kitu kimoja ambacho ndio kinabeba mwelekeo wa maisha ya mtu katika matukio yanayotokea kutokea katika wakati wa maisha yake. Na iko kitu kilichopo humo ndani kilichobeba mwelekeo wa matukio kutokea katika maisha ya watu, inaitwa nyota. Mwambie mwenzako nilichosema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usione makope ya asubuhi. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza. Anaposema nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, anazungumza kwa habari ya nyota na kwa habari ya nyota, maana yake mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nyota ya mtu ndiyo inayotoa mwelekeo wa kufanikiwa au kutokufanikiwa. Nyota ya mtu ndio inatoa mwelekeo wa huyo mtu kuattract milango au marango ya baraka au kufunga marango ya baraka. Nyota ndio inaweza kuonesha huyu mtu ameingia, mbona ana nuru kwenye uso wake, mbona huyu mtu hana nuru katika uso wake. Sasa hapa anasema, anazungumza kwa habari ya nyota, lakini anazungumza kwa habari ya mapambazuko. Tunapoona neno mapambazuko, maana yake anazungumza kwa habari ya wakati, majira. Mapambazuko ni majira, na katika mapambazuko ndiyo majira mapya waga yanaanza. Mapambazuko katika ulimwengu wa roho ndiyo ambayo yanabeba mwanzo wa majira ya mtu. Ndio maana wakati huu wa mapambazuko mara nyingi vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa roho waga vinapitishwa. Ndio maana ndoto nyingi iza za kuamka unafurahia Mungu amekujibu au amekuonesha mwelekeo, au unaamka una hema ulikuwa unakimbizwa, siku zote waga zinatokea wakati wa mapambazuko. Ni rahisi ukawa na ratiba yako ya kuomba kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 7, Usichoke. Lakini sio kuanzia saa 9 kuelekea kwenye mapambazuko. Nenda kwenye vikundi vingi vya maombi. Wakishafika muda wa saa 9 kutafuta wingu la mapambazuko, unakuta wamelala. Yesu anajua ya kwamba anaelekea katika mwelekeo mpya wa wakati wake mpya kwa ajili ya ile kazi aliyokuja kuifanya duniani. Anachukua wanafunzi wake, na lazima ambao waliondoka nao walikuwa ni prayer warrior, walikuwa ni watu wenye moyo wa ibada, moyo wa maombi sana. Anafika nao kule juu. Yesu anamlilia Mungu juu ya wakati wake mpya anaoelekea. Alafu anamaliza kuomba, anawakuta wamelala. Ukicheck kwenye Biblia vizuri, utagundua hawa wanafunzi walilala wakati wa mapambazuko. Ni wakati ambao vitu waga vinaachiliwa kwa ajili ya kusimamia wakati mpya wa mabadiliko ya maisha ya mtu. Hauwezi ukakuta mchawi anahangaika saa 4. Ukiona mchawi anahangaika kuroga saa 4 usiku, he or she ni bado junior. Hajaingia katika level ya, kwa sababu katika witchcraft kuna mageneral. Kuna mageneral. Wao wanahusika kucontrol majira. Alafu kuna common. Common hawa utapishana nao muda wowote. Lakini hawa mageneral hawawezi. Nenda katika mahali popote wanakoinua ibada za matambiko. Yule sadaka wa tambiko waga haendi kufuatwa nje ya mapambazuko. Kwa sababu katika mapambazuko ndiko sheria ya asili ya wakati inabebeshwa tukio linalotakiwa kufanyika katika majira ya maisha ya mtu. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yanatawaliwa na majira. Nikiamka asubuhi, leo sasa nimelala saa 10 au saa 9. Napoamka saa 2, mwili unagoma. Naenda kujiangalia kwenye kioo. Alafu najiambia, John, sasa hivi una miaka hii 30 na kitu. Kuna siku utajiangalia kwenye kioo, uso utakuwa umefanyaje? Umefanyaje? Sasa hivi una uwezo wa kujiforce ukafanya, but not later. Nikishajiangalia hivyo, najua huu ni msimu. Kwa hiyo kama huu ni msimu, wacha nikaoge nitoke. Kwa sababu katika msimu wowote lazima sheria ya asili ifanye kazi ikishirikiana na nyota iliyoko ndani ya mtu. Ndio maana kuna watu maofisini, kuna msimu haulilii safari. Unakuta tu hujakaa sana, unaambiwa kutoka huko unaunganisha huko. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kitu kilifanyika katika mapambazuko, lakini haimaanishi iko kilichofanyika katika mapambazuko mwelekeo wako ukawa uko clean, watauachia hapo hapo. Kwa sababu vita kubwa iliyoko katika mapambazuko, ambako ni wakati wa vitu vinapitishwa au vinazuiliwa, vita kubwa iliyoko hapo ni kuhakikisha musika anaachwa akiwa mtupu, empty. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo mama, ukiwa kwenye season yako, una uwezo wa kusukwa Alafu kingi umekaa chini masaa 3 au 4 kama msusi mkono wake huko polepole. Lakini kuna kipindi ambacho hautahitaji ufanyaje? Utahitaji tu upake piko kwenye kichwa chako, mvi ziondoke, maisha yafanyaje? That is a principle, ni sheria ya nini? Ya asili ya wakati. Sasa nachojaribu kukuonesha kiufundi wa kiroho, majira ya mtu yako katika mapambazuko. Ndoto ya maisha ya mtu inabebwa na kile kinachopitishwa wakati wa mapambazuko. Ndio maana kuna watu wakati wa mapambazuko ulilala ukaota mlango umefunga, alafu ukaamka, aidha uliomba au ukasema nitafunga siku 3 wiki ijayo nifungue mlango uliofungwa. Alafu kumbe ilikuwa ni ishara ya kwamba unaenda kwenye majira mapya, lakini mwelekeo wako, kibali chako, nyota yako ya kusababisha malango yafunguke wameweka giza. Biblia inasema nyota za mapambazuko yake na ziwe giza. Yaani kiroho ni hivi, if I am a witch doctor, ni mfano, mimi sio witch doctor. Mteja wangu anakuja ananiambia, fulani, ninaona kuna msimu mpya kwake kazini, kuna kibali kinafumuka kwake, sitaki apate kwa kibali. Witch doctor kazi yangu ni kumwambia niletee sadaka fulani, tukutane muda fulani, maana yake mapambazuko, njoo labda na picha yake. Kwa hiyo katika wakati wa mapambazuko pale sasa ndiko wanachukua wanatengeneza. Kwa hiyo unashangaa wewe umelala kule usiku, unaweza ukaota kama unasalisali, unaweza ukaota alafu akakusaulisha ile ndoto, au ukaota huko kwenye mapambano tu. Nakumbuka nilikuwa namwombea mtu mmoja changamoto ya uzao, alafu siku hiyo nasali wakati wa mapambazuko, Roho Mtakatifu akaniambia niwapigie simu yeye na mume wake. Nikawapigia. Wakati huo ninawapigia, anaamka anaenda washroom. Nikamwambia huo mkojo hautatoka. Nikamwambia mshikanane mshike mume wako kiuno, wewe akushike tumbo. Nikasema I speak life kwenye tumbo la uzazi. Natamka uhai kwenye tumbo la uzazi. Ameenda chooni baada ya maombi, akajisikia ndani yake afresh, ndo ajisaidie. Ana fresh, nyoka akatoka. Maana yake that day angeenda yule nyoka angetengeneza miscarriage, na tayari alikuwa ameconceive, ila alikuwa hajui kama ameconceive. Kwa hiyo wanachokifanya katika mapambazuko ni lazima wadili na kile ambacho kinakupa mwelekeo. Kinachokupa mwelekeo kwenye maisha yako ni ile neema ambayo Mungu ameiweka kwako. Sasa hiyo neema inatambulishwa kwa kitu kinachoitwa nyota. Achaneni na mambo ya nyota sijui ya kaa, nyota sijui ya tembo, nyota sijui ya chui. Forget about that. Nyota ni kitu ambacho kimeachiliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuachilia mwelekeo. Kwa sasa mwingine anakuambia mimi nimezaliwa mwezi wa 8. Nyota yako ni ipi? Ya sungura. Alafu unakuta kuna specifications za nini? Za nyota ya sungura inavyokuwa. Mwingine ananiambiaje? Mimi nilienda kwa fulani kwa shehe. Shehe akasemaje? Nyota yako wewe ni ipi? Nyota yako wewe ni ya simba. Ehe, ni nini? Mtakuwa giant kama simba. Ukiangalia maisha yake hayana ugiant wowote. Ni hoe hai. Kwa nini paka kwenye ulimwengu wa giza kuna watu wanaitwa wasoma nyota? Maana yake kazi yao ni kukupa wewe nini? Mwelekeo. Ndio maana nimekwambia majira, sheria ya asili ya wakati, Yanabebwa kwenye kontena kubwa sana. Katika hili kontena kubwa kuna kitu kikubwa ambacho siku zote adui anashughulika nacho. Kwa sababu anajua kama tukio lako la kuolewa, nyota yako ni lazima, au mwelekeo wako wa kuolewa ni ukiwa na miaka 36. Wao watachokifanya, watahakikisha kwenye ulimwengu wa roho wanawahi kwenye mapambazuko yako, alafu wanahakikisha unapoitafuta 36 au kutana na mtu ambaye yuko serious anataka kuoa. Ndio unakuta kuna wakati ulikuwa una nguvu ya kujenga nyumba, alafu unasema nitajenga majira yafuatayo, alafu unaanza kidogo na stuck, alafu ule wakati ambao ulisema utajenga nyumba ndio unakuta ya kwamba una struggle. Kamuulize mtu anayekwambia wakati wangu Bwana, wakati wangu, wakati wangu, wakati wangu. Simu moja tu ninasikilizwa. Ehe, leo praise the Lord, praise the Lord. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Mungu aliamua kuweka mapambazuko ili mapambazuko yatumike kufanya maamuzi. Maamuzi ya mwelekeo wa mtu yako wakati wa mapambazuko. Maamuzi yako wakati wa mapambazuko. Cheki wale wakoma ambao walikaa wakasema tukikaa hapa tutakufa. Wakasema ni lazima tuondoke. Ukisoma wataka kuondoka kabla ya mapambazuko, ili mapambazuko ya wakute wakiwa kwenye ile kambi. Na kweli mapambazuko yakawakuta kwenye ile kambi. Hawa ni wakoma ambao kishindo chao kilibadilisha waliokuwepo wamekaa kwenye lile eneo. Kwa ukiwauliza wale wakoma, season yenu ilibadilika wapi? Majira yenu yalibadilika wapi? Sababu kisheria wakoma hawakuruhusiwa kukaa na watu wazima. Ukiwauliza atakwambia ni kuna siku tulichukua hatua, tulitumia sheria ya asili. Kawaida kitarehe, kimasaa, tarehe inabadilika saa 6 usiku, ila mipango ya kiroho juu ya wakati au majira mpya ya mtu hayako saa 6 usiku, yako wakati wa mapambazuko. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Maandiko yanasema nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate. Kwa nini anasema nyota ya mapambazuko yake iwe giza na utafute mwanga lakini usiupate? Maana yake katika mapambazuko ndiko kuna mwangaza wa siku. Taarifa inaachiliwa wakati wa mapambazuko. Kuna tofauti ya mtu anayesimama wakati wa mapambazuko na ambaye anatafuta kujua majira yake mapya. Atakaposimama kuomba na kumwambia Mungu, Mungu, kuna majira nayoyaelekea, kuna mahali napoelekea, na sheria ya asili inaniambia huu ni wakati wangu wa kusababisha taarifa zangu kuwepo. Mungu, katika lango la mapambazuko ninakataa giza, natamka nuru katika lango langu la mapambazuko. Mungu, nikafanikiwe niingiapo nitokapo. Katika lango langu la mapambazuko njia zangu ziwe wazi, njia za watesi wangu ziwe giza na utelezi. Katika lango langu la mapambazuko. Huyu anavyoomba namna hiyo, maana yake katika lango la kiroho la mapambazuko anakuwa amepanda mbegu. Watu wa Mungu, I'm telling you from my heart, I'm not here to lie you. Hakuna kinachofanyikaga kwa bahati mbaya kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Basi wachungaji, tungekuwa tunalala mpaka asubuhi vitandani, tunakoroma.
Anaambia tu Mungu, saa imefika sasa hivi saa 12. Nikawape maneno gani hawa wakuelewe? Sio tunahangaika. Sio tunazeeka kabla ya wakati. Lakini Mungu anataka kitu kipandwe. Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Maana yake ni kitu gani? Ni taarifa ipi imetengenezwa wakati wa mapambazuko? Sasa nguvu za giza zikiweka giza, maana yake utaishi kutokana na taarifa zao, sio za kwako. Yaani fikiria unaishi kwa taarifa zao, sio za kwako. Yaani unaishi kwa taarifa zao. Wao wametengeneza taarifa gani kwako? Anasema hapa, na utafute mwanga lakini usiupate. Maana yake mwanga wa mabadiliko katika majira ya maisha ya mtu yako katika mapambazuko, ndipo mwangaza uwe unakuwepo. Mwangaza unakuwepo wakati huo. Yesu anawaambia mwanafunzi wake, kabla jogoo hajawika utanikana, kabla ya mapambazuko utanikataa, lakini mwangaza wangu wa ushindi wangu utakuwa wazi. Kwa hiyo Yesu anaenda Golgotha, lakini tayari kuna jogoo ameshawika. Na ili litimie neno ya kwamba mwanafunzi wake mmoja atamkana mara tatu, alihitajika Petro amkane kabla ya mapambazuko, kwa sababu wakati wa mapambazuko hahitaji Petro amkane. Wakati wa mapambazuko anachohitaji ni kufika Golgotha ili ukombozi upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi vitu vyangu vinaenda, vikifika wakati wa breakthrough vina collapse. Vinaenda, ikifika wakati wa upenyo vina collapse. Unapanga kitu na mtu vizuri, vinaenda, ikifika wakati wa breakthrough wa upenyo vina collapse. Nikaanza kucheza na timing za kuna mwelekeo upi kwenye maisha. Kuokoka au kumwita Yesu ni kucheza na kanuni kama za magazi juto. Unaweza ukawa huko ndani ya celebration na bado jamaa wakakutandika, kwa sababu wao wanabebwa na kanuni. Huyu ni Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipojua katika mapambazuko ndipo kuna taarifa zinatakiwa zipitishwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho, katika lango la mapambazuko kuna mashariki. Na mashariki katika ulimwengu wa roho ni lango la kimadhabahu la kupitisha baraka. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kwenda katika hilo lango na kuhakikisha wanashika taarifa. Kwa hiyo mtu unaingia kwenye majira mapya, kwenye siku mpya, si kwa taarifa ambazo Mungu amezitaka kwako, ni kwa taarifa za wao ambazo wamezipitisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja mwaka 2015 nilikuwa na semina mahali, nikamaliza, kaenda ofisini usiku kusali. Alafu ghafla nikaikuta nalia sana, nikalala chini kwenye carpet. Nikawa nalia sana kwa uchungu sana. Siwezi kuzungumza, nalia. Nililia kwa dakika kama 45 hivi. Nikamaliza, nikaondoka. Nafika barabara moja inaitwa Mwenge, makutano ya Mwenge. Nilifyatuliwa, yani gari lilizunguka Alafu wale jamaa sikuwaona. Yaani ukiuliza alikugonga ni nani? Sijui. Kwa uzuri polisi walikuwa wanafanya patrol ndo wakaja wakanitoa. Na wale watu walikuwa pale maeneo ya Mwenge. Lakini ile ishara ya kilio ndani yangu ilitokea exactly wakati wa mapambazuko yanapoanza. Kwa hiyo kama muda ule Roho Mtakatifu asingeweka arati yangu ya kukaa kwenye maombi, maana yake tarehe yangu ya kuzaliwa ingeandikwa marehemu amezaliwa tarehe fulani, amekufa tarehe fulani. Katika ulimwengu wa roho, usipoelewa kupika taarifa zako ndani ya wakati, kuna watakaokusaidia kupika taarifa zako ambazo wao watahakikisha wanaziharibu. Tulienda kwenye mji mmoja kuhubiri Injili, mikutano hii ya nje, tunapanga kusali. Tukipanga kusali saa 3 mpaka saa 6, kila mtu anafurahia. Ukitaka timu wakunje sura zao waambie tutaanza kusali saa 8 mpaka saa 12. Kaambia, unajua asubuhi tuna shughuli nyingi, kwenda kuinjilisha na nini. Lakini kumbe ule wakati wa mapambazuko, wakuu wa anga wa lile eneo walikuwa wanaenda uwanjani. Wakifika uwanjani wanafanya vya kwao. Kwa sisi kia tukaenda uwanjani tunakuta kuna uchafu mchafu unaotoka kwa ng'ombe. Sasa hawa ng'ombe wanapata wapi nguvu ya kuchafua uwanja namna hii? Alafu mkutano ukianza vyombo vinaharibika, vyombo vinaungua, mnakorofishana. Kaambia no, twendeni ground saa 9. Tumefika saa 9 pale. Mapambano yake yalikuwa ni makubwa sana. Alafu kesho yake hakuna kinyesi tulichokikuta kwenye uwanja. Na watu walijaa sana kwenye mkutano, watu wakaokoka, wakafunguliwa. Kitu gani walichokuwa nakifanya wakuu wa anga kwenye lile eneo? Ni mapambazuko. Listen Christian, tuishi kwa kupika taarifa zetu. Unajua kusema tu I believe and I declare, maisha yangu yamebadilika, 2022 nitavuka, pasipo kushughulika na lango la kupika taarifa, utausindikiza mwaka. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Maandiko anasema wala usiaone makope ya asubuhi. Kiroho anaposema makope ya asubuhi ni ile taarifa iliyopitishwa kwenye mapambazuko ambayo yanatakiwa yabebe mwelekeo wa mtu. Ni lazima asubuhi ayo marango ya mapambazuko asubuhi inategemea mapambazuko ni kipi kiliachiliwa. Anaposema asubuhi ni siku kwanza. Asubuhi anaposema hapa ni siku ya kwanza. Anasema wala usione makope ya asubuhi. Maana yake wala usione nuru yoyote ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano. Sasa naomba usisahau haya maneno ya kwamba mapambazuko ndiko taarifa zinatengenezwa, zinapitishwa, zinapikwa. Yaani vifreva yote ya taarifa. Tutakapokuwa tunaomba utaona. Nitakapokuwa nataja huo mlango, na yamkini kuna vitu vingi vya kwako vimezuiliwa hapo. Kuna vitu vingi vya kwako vimekatishwa hapo, vimefungwa hapo. Na kuna vitu vingine tutatamka, tutasema Bwana, kila cha kwake cha mapambazuko kilichokuwa kinasubiria tu neno la mkunga, basi vizaliwe na vitazaliwa kwako katika jina la Bwana. Kwa hiyo Uwakilishi wa taarifa za mtu, kutengenezwa kwa taarifa za mtu, kupandwa kwa taarifa za mtu ziko katika mapambazuko. Kwa hiyo hata siku moja hakunaga mganga au mchawi au mizimu inahangaikaga kuchukua nyota za watu mchana kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa hapo mapambazuko. Nenda kwenye maeneo mengi ya kibiashara, nenda kwenye maofisi mengi ambao wanapelekaga wataalamu kufanya ibada zao, wanaendaga majira haya. Bosi wako atakwambia tu kesho unaweza kupumzika au njoo kwa kuchelewa kidogo. Kwa wewe, kwa kuwa unaonaga kazi kwako ni adhabu, kwa kuwa kwako unaonaga kazi ni nini? Basi na wewe utamwambia bosi, ikiwezekana nipumzike basi, au ndio utajivutafuta wewe utaenda saa 6 mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapambazuko ndio ameshika remote control. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomewe Mathayo sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni kweli imefunguliwa. Having uwepo wa Mungu ni sawa na kuwa na silaha halafu haujui kulenga shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua giza linatakiwa ukipita mahali wakupe saluti. They have to respect you namna hii tap, kwamba bingwa amepita. Sio sponge ya kukanyaga kanyagwa tu. Unajua sponge inafyonza uchafu. Wataka kupiga na uchafu wakataliwa, upo. Uchafu wa vitu kuharibika vikifika mwishoni, upo. Ifike mahali shwa, yani pa. Wakuheshimu, wakusaluti hivi pa. Halafu upite kijasiri. Bwana Yesu asifiwe. So unaishi maisha unasikia tu bundi analia, unasema hey, uchulo tayari, uchulo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wengine paka mnalala na Biblia kwenye vitanda. Wengine mnalala paka na stika. Eti niliambiwa nikilala na stika kwenye mto sitaota. Unalala nayo na bado unaota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpishi mmoja yuko nchi moja anafanya kazi kwa balozi katika hiyo nchi, ni Burundi. Sasa ilikuwa kila akiingia jikoni kupika chakula cha balozi lazima aunguze. Lazima aunguze. Sasa lakini siku akiingia akiwa anasikiliza maombi haunguzi. Kwa hiyo mabalozi akamuuliza, mbona siku hizi unamsikiliza sana huyu? Akasema, toka nianze kumsikiliza nikipika chakula siunguzi. Sasa yule mabalozi akaona clip kwa mtu anayemfahamu yuko Tanzania, ndo akatumia namba yangu akanitafuta. Nikaanza kuongea na huyo mama ambaye lazima aunguze pasipo maombi. Nikagundua hata kwenda kwake yeye kule kufanya kazi ni nini? Ni Mungu. Alienda kama mkimbizi, lakini ni Mungu aliingia kwa hata si aslam si kitu gani ndio kilichomuingiza kwenye ile nchi. Na anapaka nani ya kuishi kule. Lakini kuna kitu alikiharibu kwenye mapambazuko yake ambayo hawamruhusu anapokaa. Fikiria anafanya kazi ubalozini, haruhusiwi kufanya vitu katika usahihi. Ndipo nikaomba naye. Hahitaji saizi aingie na clip ya mahubiri. Akiwa anasikiza mahubiri na maombi, basi ni wakati wake, anaona nini? Sio kusikiza kama kinga ya jadi.
Maisha na vurugu haya. Maisha na vurugu haya. Ukiona wewe una vurugu, mshukuru Mungu. Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hana vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukawa unakula mchicha na kisamvu na dona ukaona hauenjoy maisha. Lakini nakwambia kuna mtu ana access ya kula, lakini vurugu walizonazo hata food appetite hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jaribu kuonesha, ifike mahali uelewe maarifa, alafu exercise nguvu za Mungu zilizoko ndani yako, hakuna atakayeweza kukuzuia. Amen. Mathayo sura ya 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yesu amezaliwa katika Bethlehem. Hawa majusi kuna taarifa ambayo wanayo, na hii taarifa ambayo wanayo ni kwa habari ya Yesu kuzaliwa. Lakini taarifa yao Yesu alikuwa bado, lakini wamepewa taarifa ya kwamba ni lazima watoke. Kwa hiyo wanaoneshwa mashariki, alafu wanaoneshwa nyota. Maana yake wanaoneshwa mwelekeo ya kwamba kuna msimu mpya umeanza. Sheria ya asili inazungumza kwa habari ya mtawala mpya amekuja. Chochote ambacho nataka ukitawale wewe, chochote ambacho unakitafuta katika majira tofauti tofauti ya maisha yako, elewa kabisa kuna utawala mwingine haupati wewe uwe nacho. Kwa hiyo hawa wanamfuata Herode, na Herode hana hiyo taarifa. Hawa wana taarifa, na walichonacho ni mwelekeo, na huu mwelekeo ukawafikisha pale. Lakini katika mikono yao hawakwenda mikono mitupu. Hebu tusome kwenye Ufunuo. Ufunuo 12. Ufunuo 12. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu nije ni connect hapo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Bwana linasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Naye akazaa.
Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa inazungumzwa kwa habari ya mwanamke, maana inazungumzwa kwa habari ya mfumo. Maandiko yanasema na ishara kuu ilionekanika mbinguni. Maana yake ishara, alama kubwa ilionekanika mbinguni.
Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Maana yake unapoona jua na mwezi ni majira. Maana yake tunapoona neno mwanamke hapa tunazungumza kwa habari ya system, mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya mfumo, ya kwamba kuna mfumo ambao majira yatakuwa chini ya utawala wa huo mfumo. Maana yake ni kuna taarifa zitaachiliwa, na taarifa zikiachiliwa majira yatakwendana kutokana na taarifa ambazo zimeachiliwa. Na kuna taji ya nyota 12. Maana yake kuna mwelekeo uliobeba hizo nyota 12. Ni mwelekeo, ni kibali, ni muonekano, ni mwangaza. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Maana yake mfumo uko tayari kwa ajili ya kuachilia ile mimba iliyobebwa ndani. Nakumbuka tayari hii mimba ni kuna neno lilikwisha achiliwa ya kwamba ataachiliwa mkombozi, mshauri wa ajabu, naye ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tayari kuna neno liliachiliwa katika wakati wa mapambazuko kwenye kipindi cha Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake taarifa za huyu zilitoka nyuma kwenye Agano la Kale. Maandiko yanasema ikaonekanika ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Leo muda hauniruhusu lakini kuelezea vichwa 7 ni nini, pembe 10 ni nini. Muda hauniruhusu. Lakini kwa nini hapa asiseme nyoka akasema joka? Muulize mwenzako, kwa nini asiseme nyoka akasema joka? Sasa hawa unafikiri nyoka na joka ni mmoja? Ni vitu viwili tofauti spiritually. Joka ana special kazi. Kazi ya joka ni kuua maono, kuua ndoto za maisha ya watu. Kwa hiyo huyu joka kazi yake yeye ni kuhakikisha anaua ndoto za maisha ya mtu. Kwa hiyo tayari kuna ndoto ya ukombozi katika dunia. Na katika ndoto hii ya ukombozi katika dunia tayari kuna mwanamke, maana yake mfumo uko tayari kupitisha. Lakini huyu joka, maandiko anasema huyu joka alikuwa kazi yake ni kufanya vita. Vita aliyokuwa nayo joka ni kwa ajili ya nini? Nyota. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya kile kilichobebwa katika mfumo. Mfumo umebeba ndoto, na mfumo umebeba ndoto kwa ajili ya kusimamisha mtu mmoja ambaye hatabadilisha hali. Hali haibadilishwagi na watu wengi, inabadilishwa na mtu mmoja kusaidiwa na hao watu wengi. Maandiko anasema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto. Ni utawala unazungumzwa, utawala ambako hautaruhusu taarifa zitoke, taarifa ziwe halisi. Zipi taarifa zilizoachiliwa kwenye lango la mapambazuko? Juu ya nani? Juu ya Kristo Yesu kuweza kuzaliwa. Ndio maana wale watu walioneshwa lango la mashariki waliona nyota, wanafika kwa Herode.
Herode anawauliza ndio nani? Alafu Herode anawaambia ya kwamba mtakapomkuta mniletee taarifa. Ndio maana Herode alitoa amri watoto wa kiume wauawe. Herode nyuma yake alikuwepo nani? Alikuwepo yule joka mwenye hivyo vichwa ambaye kazi yake ni kuhakikisha hii nyota ya alfajiri isionekane. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Huyu ndo Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitabu cha Ufunuo, kinaeleza kwa habari ya Yesu ya kwamba ukisoma hapa kwenye kitabu cha Mathayo unaweza ukaona tu ilikuwa ni kitu rahisi. Hawa jamaa wamesikia kuna mtu amezaliwa, alafu wanaondoka, alafu wanafika kwa Herode. Unaweza kufikiri ilikuwa ni kitu rahisi. Wakakaa kwa Herode wakamwambia. Unaweza kufikiri kwa nini Mungu alifunga macho ya huyu Herode asijue ya kwamba kuna mtoto anazaliwa. Maana yake hakuna mtawala yoyote aliyekaa kwenye nafasi ambaye waga anataka nafasi yake ichukuliwe. Chochote ambacho unakitafuta kwenye msimu wako mpya, jua kuna mahali unakinyang'anya. Hata kama kuna neno la Mungu kwa ajili yako, jua kuna mtu anapambana nacho ili kisiweze kutokea. Fikiria, huyu ni Yesu, tayari alishaambiwa ya kwamba ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Maana yake lile neno liliachiliwa, lakini neno kuachiliwa haimaanishi apata kuwepo na vita katika lango la kupitisha. Maandiko yanasema mama yake alibeba mimba, maana yake mfumo wa Mungu ulikuwa tayari kumwachilia Yesu. Mariamu alitumika tu kama njia ya kupitisha, lakini mfumo ulikuwa tayari na Yesu alikuwa tayari atoke. Lakini kuna ufalme wa huyu joka ambao kazi yake ni kula hizo ndoto, ulikuwa tayari uhakikishe ya kwamba asizaliwe, asizaliwe. Ndio maana wale watu wasoma nyota, mamajusi, walipofika pale, Mungu akasema hapana. Katika lango la mapambazuko Mungu akawapa ndoto. Ilikuwa ni mapambazuko, Mungu akawapa ndoto. Mungu anawapa ndoto ipi? Ondokeni hapa. Na Yosefu na yeye akapewa ndoto wakati wa mapambazuko ya kwamba ondoka, kimbilia mahali kwingine. Maana yake kuna vita ya huyu mtoto aliyezaliwa aweze kuuawa, aweze kuuawa, aweze kuuawa. Ikiwa kuna kitu cha kwanza ambacho kinaachiliwa kwenye msimu katika sheria ya asili ya wakati ni mauti ya kuhakikisha vitu vya mtu vinakufa, vitu vya mtu havitokei. Ndio maana wasoma nyota Mungu akawaelekeza tena. Kwa nini Mungu aliwaelekeza tena? Kwa sababu nyota ya Yesu haikuwekewa giza, ilikuwa na nuru. Ndio maana Mungu akawaelekeza tena. Mungu alipowaelekeza tena, wakaenda paka kwenye zizi la ng'ombe. Walipofika kwenye zizi la ng'ombe, mwenye nyota yake na Bwana, mwenye neema yake na Bwana. Watu hawajagi mikono mitupu, watu kwenda na vitu kwa ajili ya kukabidhi. Maandiko anasema walipofika kwa mtoto Yesu, walikabidhi fedha, mane mane, uvumba, vitu vya dhahabu. Kwa nini? Nyota ya Yesu ilikuwa na nuru. Tumetumwa katika siku hizi mbili, korobo shatarabasata, kwa ajili ya kila majira ya mtu aliyozuiliwa, kwa ajili ya kila majira ya mtu aliyozuiliwa. Wanajua ya kwamba ndani yako kuna utawala, wanajua ya kwamba ndani yako kuna ukubwa, wanajua ya kwamba wakiruhusu vipite, mimi I don't care walifanya nini wakati wa mapambazuko. Mimi I don't care walitoa sadaka gani, I don't care waliinua ibada gani. Ninachojua, nimepewa neno ya kwamba lazima nyota yako iwe na nuru, lazima majira yako yabadilike, lazima vitu vyako vibadilike. Haijalishi waga unaingia kwenye majira mapya, unatoka kama ulivyo. Awamu hii unaenda kuingia kwenye majira na hautatoka kama ulivyoingia, hautatoka kama ulivyoingia. Nakwambia Kama utaingia una uzito wa 35, utatoka kwenye majira na uzito wa 60. Oh my Jesus. Oh my Jesus. Kama maandiko anasema, yule nyota alikuwa na vichwa saba. Yule nyoka alikuwa ni mkubwa, alikuwa na nyota zake nyingi nyingi huko mbinguni, lakini bado alishindwa kuimaliza nyota moja ya alfajiri, nyota moja ya alfajiri, nyota moja ya alfajiri. I'm going to clean your star in the name of Jesus. I'm going to clean your way in the name of Jesus. Haijalishi walifanya nini. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mabibi na mabwana, kuna watu wamekuacha kwenye kazi, kuna watu wamekuacha kwenye biashara, kuna watu wamekuacha kwenye ndoa, kuna watu wamekuacha kwa watoto. Hawakujua ya kwamba yuko Mungu mwenye Omega, ambaye katika Omega hufanya ongezeko, katika Omega hufanya ongezeko. Ninasema kwa jina la Bwana, Bwana ametuagiza safari hii tukasimame katika lango la mapambazuko na kusafisha mwelekeo wako, mwelekeo ulioondolewa ukarudishwa kwenye lango la mapambazuko, mwelekeo ulioondolewa, mwelekeo ulioondolewa, mwelekeo ulioondolewa. Ninakwambia wako wakina Herode waliofurahia msiba wako, wako wakina Herode waliofurahia kushushwa cheo, waliofurahia wewe uchumi wako kutokubadilika, wanaofurahia wewe ukae hapo hapo. Wako wakina Herode wamesema ya kwamba chochote kikionekanika kwako, taarifa irudi kwao. Ninaenda kuondoa sigino zao, ninaenda kuondoa sigino zao, ninaenda kuondoa sigino zao, ninaenda kuondoa sigino zao, ninaenda kuondoa sigino zao. Orabashataramanda. Kuna watu wanacheza na taarifa zako. Kuna watu wakijua unaenda kujenga wanakimbilia kuzuia usijenge. Kuna watu wanakijua ya kwamba unaenda kununua gari, wanakimbilia usinunue gari. Kuna watu wakijua ya kwamba unabadilishiwa mkoa kikazi, wanakimbilia kwenda kuzuia. Kuna watu wakijua ya kwamba unaenda kuzaa, wanazuia tumbo la uzazi. Lakini nimetumwa na Bwana na neno linalosema the law of the new season, the law of the new season, the law of the new season. Mariamu haelewi kwa nini yeye aliitwa bikira alafu akabebeshwa nyota. Mariamu haelewi kwa nini alichokibeba kilikuwa kina nguvu za Mungu toka asili. Mariamu amekaa kwenye zizi la ng'ombe, haelewi, anaona wanaume wanakuja wamebeba dhahabu, wamebeba manemane. Wacha nikwambie, nyota yako ikiwa inang'aa, nuru ya Bwana ikiwa kwako kwenye lango la mapambazuko, hautavitafuta vitu, vitu vitakufuata. Kazi yako itakuwa ni kukaa kwenye location sahihi. Ninakupeleka kwenye eneo sahihi. Nenda kwenye eneo sahihi. Nenda kwenye eneo sahihi. Nenda kwenye eneo sahihi. Nenda kwenye eneo sahihi. Let me tell you something. Yesu angeweza kuzaliwa kwenye hospitali ya 5 star, angeweza kuzaliwa mahali ambako kuna usafi, lakini location yake, nyota yake ikaenda kwenye zizi la ng'ombe. Kwenye zizi la ng'ombe haumuoni Yesu akitoka, unamuona watu kutoka mashariki ya mbali ambao hata watokei kwenye kabila lake. Wale hawakuwa kabila la Yuda, walitoa tena ni wasoma nyota, wanatoka wanasema, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? I declare upon your life, natangaza juu ya maisha yako, wakatoke mashariki ya mbali, wakatoke mashariki ya mbali, wakatoke mashariki ya mbali, wakatoke mashariki ya mbali, wakakufuate hapo ulipo. Na itakasa anwani yako, natakasa namba yako ya simu, natakasa anwani yako. Wakatoke watakapotoka, waje wakufuate. Kwa nini wakufuate?
Kwa sababu mtumishi wa Bwana, Bwana alichoniambia ni kipi? Nije nikwambie, Bwana akubarikie na akulinde. Ili akubariki, lazima mapambazuko yako yawe shwari. Naiona shwari kuu hiyo, naiona shwari kuu hiyo, naiona shwari kuu hiyo, naiona shwari kuu hiyo. Walizuia kuharibu taarifa zako, naenda kuzipika tena kwa upya. Tunaenda kuzipika kwa upya, tunaenda kuziamsha hizo taarifa. Herode hataweza tena, Herode wako hataweza tena, Herode wako hataweza tena. Ninatamka kwa jina la Bwana, natamka kwa jina la Yesu, kila vilivyokufa kwako kupitia mapambazuko, safari hii, safari hii, safari hii, safari hii unatoka kwa namna nyingine. You are moving to another level. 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 You are going to another level. New level. New level. New level. New level. New level. You are going to another level, somebody. You are going to another level. Unaenda kwenye kiwango kingine. Madeni uliowekewa hayatakaa tena. Madeni uliowekewa hayatakaa tena. Madeni uliowekewa hayatakaa tena. Kukosa kazi hakutakaa tena. Watu kushindwa kujenga hakutakaa tena. Watu kutokuolewa hakutakaa tena. I see you a new level. Naiona level yako, naiona level yako, naiona level yako. Wafanya biashara, naona kiwango kipya. Wafanya biashara, viwango vipya. Walioajiriwa, viwango vipya. I see you a new level. I see you are new. You are new. You are new. Natamka kuna appointment zitakufuata. Kuna appointment zitakufuata. Kuna milango inaitwa automatic door. Ukifika tu zina sense, alafu mlango unafunguka. Baada ya leo mpaka kesho tunapomalizia, kuna watu sensa za nyota zenu zitakuwa very sensitive. Utafika kwenye malango yatafunguka, utafika kwenye malango yatakaa wazi. Kila waliokutengenezea figisu, waliokutengenezea mazengwe, waliosema hautainuka tena, waliosema haiwezekaniki kwako, Mungu anaenda kuwa surprise. Mungu anaenda kuwa surprise. Ndio maana Ayubu alijua siri hiyo, akasema ninajua tetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama katika sura ya nchi. Na mimi natangaza juu yako, your God is still alive. Your God is still alive. Haijalishi umepita wapi, Mungu yuko na wewe. Ndio maana amenituma leo tuje tukwambie ya kwamba the law of the new season, the law of the new season. Wacha nikwambie kiuhalisia, Yesu hakutakiwa atembee juu ya maji, lakini kwa sababu nyota yake inang'aa, alipeleka taarifa kwenye bahari, akaiambia bahari, nitatembea juu yako. Yesu akatembea juu ya bahari. Ninasema mwezi wa 9 kapite mahali ambako hautazama, hautazama, hautazama. Wanafunzi wa Yesu wana upako kama wana wa Yesu, walijaribu kutembea juu ya bahari akazama. Kwa nini? Alikuwa yuko nje ya sheria ya majira mapya. Katika sheria ya majira mapya, kakanyage popote haitashindikanika. Kakanyage popote haitashindikanika. Natamka juu yako, nenda popote, vitu havitashindikanika. Kanyaga popote, vitu havitashindikanika. I release you, go. I release you, nenda kwenye maeneo mambo yalikuwa yamekwama, mambo yalikuwa yameharibika. I'm telling you, go. I'm telling you, go. They are going to see you higher, higher, higher.
Haya, haya, wakakuone juu ya ulipo sasa. Wacha nikwambie, ulimwengu wa roho naenda kwa hesabu, na hesabu tuliopewa ni ipi? Lango la mapambazuko tulibebeshe taarifa, nyota yako iwe na nuru, nyota yako ikang'ae gizani. Bwana akuangazie nuru za uso wake, Bwana akuangazie nuru za uso wake. Popote walipoweka giza katika nyota yako, may the Lord akuangazie. Mungu si mwanadamu mpaka danganye. Mungu sio mtu mpaka ongope. Tumetumwa ndani ya siku mbili, tumesema pamoja na yote lazima tuje tuiambie Dodoma katika makao ya nchi ya kwamba there is a law of the new season, ya kwamba Bwana akituangazia katika majira mapya, hakuna kitakachoua mipango yako, hakuna kitakachoondoa mipango yako, hakuna kitakachokurudisha nyuma. I say fe, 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 fe. If you see me walking, ukiona nakula, jua ni Bwana. Ukiona natembea, jua ni Bwana. Si chochote, si chochote. I have seen God in my journey. Nimemwona Mungu katika safari. Sijaanza safari mambo yakiwa sawa, bali mambo kuwa sawa nimeyapata kwenye safari, na bado ninachuchumilia nikisubiria utukufu wake mwingine, kwa sababu kila siku kwa Bwana imebeba taarifa mpya. Usitingishwe na wanaoshindwa kuona ya kwamba leo sio kesho na kesho haitakuwa. Na mimi nakwambia liwalo na liwe, lazima ukae kwenye majira ya furaha. Liwalo na liwe. Nimesoma Biblia nikila nikitafuta kwa habari ya siku, Mungu akaniambia nilitengeneza siku kwenye makundi mawili, kwenye kundi la matengenezo na watu wangu na kundi la mavuno. Lakini wanadamu wametutengenezea mateso, uharibifu na mahangaiko. Na mimi natangaza yako mavuno yako, yako mavuno yako, yako mavuno yako, yako mavuno yako. Ninaamuru, Yesu anakuta mti ambao haujazaa matunda. Yesu anakuta mti hauna matunda, alafu Yesu akiutazama anasema hapana, nina upako na nina manto, nina vazi la mamlaka na nina upako. Mti kwa nini hujatoa matunda? Basi hata kama sio wakati wake wa kukauka, kwa kuwa kinywa changu kimebeba the law of the new season, ya kwamba na uwezo wa kubadilisha majira. Yesu anautamkia ule mti, anauambia kauka, na mti unakauka hapo hapo. Wanarudi awamu ya pili, wanafunzi wanamwambia Rabi, ule mti umekauka. Na mimi nasema kuna majira yataenda kubadilika kwako, hata kama ni majira ya kiangazi yatakupa mvua, hata kama ni majira ya kiangazi yatakupa mvua. Joshua anaangalia namna hii, anaona nyota na mwezi, anajua hii ni kuna sheria ya asili ya wakati. Hatujashinda bado, wacha vita ipambanwe. Ndipo Joshua akageuza giza kuwa mchana. Na mimi nakwambia hautaenda ng'ambo ya pili mpaka ubebe vya kwako. Hatuachi vitu hapa. Joshua anasema lazima vita ipigwe. Kwa mara ya kwanza mwanaume anaitwa Joshua, kwa sheria hiyo anasimamisha jua na mwezi. Na mimi naenda kusimamisha chochote kilichoweka giza, vitu vikaondoka. Ninaenda kusimamisha vitu vyako vikarejee, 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 vikarejee. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mikono yako hapo ulipo. Nasikia tu nyimbo hii ndani yangu. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Natakapokuwa tunaimba hii nyimbo, Ninaona mikono mingi inasaini vitu, mikono mingi inapewa barua. Naona hiyo ni portion ya usiku huu. Nyosha mikono yako juu. Father, I connect them. I connect them, my Lord. Nyosha tu mikono yako yote miwili juu. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Nyosha mikono yako tu juu yote miwili. Something is happening. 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 Kuna kitu kinafanyika kwa watu. Yesu. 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 Mwana wa Daudi. Yesu. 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 Kuna watu vitu vyao vinapitishwa sasa. Kuna watu vitu vyao vinapitishwa sasa. Vilizuiliwa lakini vinapitishwa. Kuna watu wanaenda kusaini vitu. Kuna watu majina yao yanaenda kupitishwa. Who is Mariam? Who is Neema? Kuna vitu vinaenda kupitishwa kwao. Who is Rehema? Kuna vitu vinaenda kupitishwa kwao. Kuna vitu vinaenda kuachiliwa kwao. Kuna vitu vinaenda kuachiliwa kwao. Yuko Mungu mbinguni. There is a God in heaven. There is a God, there is a God, there is a God. There is a God. Kuna watu 10 kabla sijamaliza leo. Kuna watu 10. Kuna ndoto yako ya majira mapya uliota ukaisahau. Ukaisahau. Kuna ndoto yako ya majira mapya uliota ukaisahau. Lakini Mungu wa rehema, the Lord of the Mercy, ananiambia katika ile ndoto ulikuwa unapewa maelekezo kama ya Farao ya kwamba ni miaka yako 7. Kuna miaka yako 7 ya kukaa kwenye nafasi yako, na kuna miaka 7 ya njaa inakuja. Kwa hiyo wakaifuta ili waondoe yasiwepo maandalizi. Lakini leo inarudishwa, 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 inarudishwa. Hizo ndoto zilizofutwa katika wakati wa mapambazuko, zilizobeba taarifa zao, zinarudishwa, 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 zinarudishwa. Kuna kitu kinarudishwa kwako. Kuna kitu kinarudishwa kwako. I want to help you. Kuna kitu kinarudishwa kwako. I want to help you. Kuna kitu kinarudishwa. Even you. Kuna kitu kinarudishwa kwako. Yes. Yes. Kuna kitengo na kubadilisha. Oh my Jesus. Oh, asaidiwe huyu hapa. Watu namna hii unasikia hali ya kulia sana kwa sababu mimba yako haijafa. Ni wakati wa kujifungua. Hey, kuna kitu pale, kuna kitu pale mkono wangu unapoelekea. Kuna kitu hapo. Oh, the road, the road, the road, the new season. Oh, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, kikafutwa, kilipitishwa, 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 kilipitishwa. Kuna watu nafasi zao Manana bashakata kate kete kete. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Te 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 te. Te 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 te. Father, korobosakataya, korobosakataya, korobosokora, jandaya, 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 jandaya. Kuna watu ni wana maombi, lakini kuna kitu kilifutwa kwao kwa habari ya mapambazuko. Kuna mwelekeo wao ulifutwa kwao wakati wa mapambazuko. Na pa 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 paya tea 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 paya tea. Kuna mtu ni benka. Ukienda kazini siku hizi unakosa morali ya kufanya kazi. Wanataka wakufute kabisa wale. Wanataka wakufute. Mungu ananiambia hawatakufuta. Demotion is not your portion. Na huu ni msimu wako mpya wa kupanda sio kushuka. Kupanda sio kushuka. Waliotengenezwa mitego namna hiyo ili waweze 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 kushuka. Waliotengenezwa mitego ya namna hiyo ili waweze kushuka, ili waweze kushuka. Hawatashuka, hawatashuka, hawatashuka. Hey, ya, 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 ya. Tiabosa, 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 tiabosa. Nyosha mikono yako juu. It's opening day of our seminar. Lakini Mungu anataka afanye vitu. Kuna mtu barua yako inaachiliwa. Barua inaachiliwa. Barua inaachiliwa. Ninaona wino mwekundu unaandika imepitishwa. Imepitishwa. Naona wino mwekundu inaandikwa imepitishwa, imepitishwa. Wengine naona passport zao zinawekewa visa. Wengine passport zao zinawekewa visa. Na hizo safari zitabeba tani ya round kubwa. Hizo safari zitabeba tani ya round kubwa. Hizo safari zao za kusafiri na visa zitabeba. The new season, new season, new season, new season, new season. Majira, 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 majira. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Mungu akulinde na akutegemeze. Be protected. Be covered. Amen.